Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba nianze mazungumzo yangu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema ndani ya Qur'ani, walikulli qaumin had, sadaqallahu al-aliyyul azim. Siku hii ya leo ambayo ni sawa na mwezi 15 Shaaban mwaka 1441 kwa mwaka wa Kiislamu, Waislamu duniani na hususan wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait au Mashia wanasherehekea mazazi ya khalifa wa 12, mazazi ya imamu wa 12, mazazi ya kiongozi wa 12 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambaye ni mmoja katika viongozi hao. Na Mwenyezi Mungu anasema walikulli qaumin had, na kila watu wana kiongozi wao. Imamu huyu wa 12 ni imamu katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye anaitwa al-Imamu al-Mahdi au Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar. Ni kutoka kwenye kizazi cha Mtume Itratun Nabii, na ni mmoja katika maimamu 12 ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi alisema maimamu baada yangu ni 12. Imamu huyu wa 12 kiitikadi ya Waislamu na hususan Mashia, yeye bado yuko hai na yuko katika maficho au ghaiba. Falsafa ya kughibu kwake, falsafa ya kutokuonekana kwake ni kwa malengo anayoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wa ale ya kwamba yeye ndiyo muokozi wa walimwengu, yeye ndiyo muokozi wa Waislamu. Na nadharia ya muokozi ni nadharia iliyopo kwenye dini zote, iko kwenye dini ya Kiislamu, iko kwenye dini ya Wakristo, iko kwenye dini vile vile ya Mayahudi, kwamba lazima atakuja muokozi, na vile vile katika dini ya Uislamu. Na dini zote zinakubaliana, ikiwemo na dini ya Uislamu, kwamba muokozi huyo atakapokuja, kubwa ambalo atalifanya na kubwa ambalo atalitenda ni kuhakikisha dunia ni mahala pa amani. Yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazungumza kwenye hadithi iliyopokelewa na Waislamu ya kwamba atakapodhihiri yeye atakuja kuijaza dunia yote uadilifu, amani, umoja, mshikamano, upendo. Kwa ibara nyingine nzuri, dunia itakuwa ni mahala panapokalika. Kwa hivyo utaona uzito wa kumbukumbu hii ya kumkumbuka imamu wa 12. Dunia leo inahitajia amani, dunia leo inahitajia utulivu, dunia leo inahitajia umoja. Lakini vile vile katika jambo la kulikumbusha siku hii ya leo ni hivi vita tulivyokuwa navyo dhidi ya ugonjwa na balaa hili la korona ambalo limewatafuna walimwengu, lakini vile vile limeweza kuvuka mipaka likaingia katika nchi yetu. Kwa hivyo kwa balaa hili na kwa tatizo hili na kwa maradhi haya ambayo yameingia, naamini ya kwamba vile vile kumbukumbu leo kumkumbuka Imam Mahdi ni mahala pake ili kuweza kulikumbuka na tatizo hili na balaa hili. Na kwa munasaba huu wa kuzaliwa al-Imamu al-Mahdi, kwa kweli tungependa kutoa shukurani zetu za dhati kwa viongozi wa serikali yetu tukufu kuweza kulisimamia tatizo hili kwa nia nzuri na kwa hikma ya hali ya juu, kiasi tunaona tatizo hili siku hadi siku wizara inazidi kulidhibiti vizuri na kuweza kupambana nalo kwa hali ya juu. Ni imani yetu kwa hekima za viongozi wetu na kwa busara za viongozi wetu kwamba Tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kulidhibiti tatizo hili, na ni imani yetu vile vile kwa hekima ya viongozi wetu kwamba wataweza vile vile kupata vifaa vya hali ya juu. Kama hili jambo litatokea, basi wataweza kulidhibiti kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo siku hii ya kuzaliwa Imamu wa 12 ni siku ya amani, ni siku ya utulivu, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa hekima wa Tanzania na busara ya kushikamana na maelekezo yanayotolewa na viongozi hususan na Wizara ya Afya katika kujilinda na hili tatizo. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika misikiti yetu, tukiwa katika makanisa, tuzidi kumwomba Mungu balaa hili lisambaratike. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya kuzaliwa Imam Mahdi, Tanzania uzidi kuibakisha kisiwa cha amani, Tanzania uzidi kubakisha ni mahala penye utulivu, na janga hili la korona Mwenyezi Mungu ulisambaratishe, uliepushe kwa Watanzania na kwa nchi yetu izidi kuendelea kubakia haina balaa hili. Asanteni sana na Mungu awabarikini kwa mazazi ya imamu huyu wa 12. Asanteni sana.